Ulimwengu unapoadhimisha siku ya wanawake vijijini hii leo, tunasherehekea hatua zilizopigwa na wanawake na wasichana kwa kulima chakula kilicho bora kwa wote. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwei alitangamana na wanawake katika eneo la Mogotio, kaunti ya Baringo, na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Lydia Kiplagat mwenye umri wa miaka 28 anatukaribisha nyumbani kwake katika kijiji cha Athinai, eneo bunge la Mogotio. Yeye ni mkulima wa kupanda mboga ya kienyeji na maharagwe, hivyo kuchangia katika kuzalisha chakula bora. Tunazungumza na yeye anapoandalia familia yake chakula cha mchana.
Naamka kama saa 11 nitayarishe watoto waende shule. Akishaenda shule mimi niingie shamba.
Mama huyo wa watoto watatu aliwachiwa jukumu la kutunza wanawe peke yake baada ya mume wake kumtelekeza.
Venye aliniacha mi hatukukuwa tumejiweza.
Lydia pia ndiye mwangalizi wa babake mzazi.
Hii ukitaka kuweka unaweza. Wawili wako grade 2, mmoja ako play group, na wote nalipia fee, nguo nanunulia.
Kazi yake ya kuuza mboga humfanya kurejea nyumbani usiku, ila hayo yote anafurahia jasho yake kwani anaweza kukimu familia yake changa.
Nimefurahia kufanya hiyo kazi juu huwezi pata uko idle, unakuwa busy the whole day. Usiku ukilala unalala vizuri.
Tukamuuliza anakabiliana vipi na gharama ya juu ya maisha.
Mi sioni ngumu juu naamka.
Mama huyu mchanga hupata takriban shilingi 2,000 kwa mwezi kutokana na mauzo ya mboga, kando na pesa zingine anazopata kutokana na vibarua anazofanya. Na hii ndiyo maisha ya kawaida kwa wanawake wengi wanaoishi kule mashinani. Licha ya kuhakikisha kwamba mambo yote yanaendelea shwari nyumbani, wanawake wengi bado wanalazimika kutembea masafa marefu kutafuta maji na hata kuni kuhakikisha kwamba lishe ya familia yao inaendelea. Na haya yote wanayafanya kutokana na upendo walionayo moyoni mwao. Ruth Sarmui, NTV katika eneo la Mogotio, kaunti ya Baringo.
Asante sana Ruth Sarmwei, mtungi mmoja lakini kuhema na kuna hema.